Kanisa Katoliki la Corpus Christi katika kitongoji cha Pacific Palisades limeharibiwa na moja ya moto mwituni unaoendelea Los Angeles nchini Marekani. Moto huo umeacha tu sura ya jengo limesimama. Ujumbe kwenye tovuti ya parokia kutoka kwa Monsignor Liam Kidney, padri wa kanisa hilo, ukiambatana na picha ya kanisa liloharibiwa unasema: washiriki wangu wapendwa, hizi hapa habari za kusikitisha za kanisa letu na jumuiya yetu asubuhi ya leo. Mapadri wako salama pamoja na familia na marafiki. Tuombeane katika kipindi hichi cha mpito. Ujumbe huo unahitimishwa na saini ya Monsignori na maneno ya Kilatini yaliyoandikwa Semper Adelante, ikimaanisha daima mbele. Parokia hiyo pia inasimamia shule ya Corpus Christi inayosomesha watoto wenye umri wa miaka 5 mpaka miaka 14. Video kwenye tovuti ya shule inaonyesha kanisa likiteketea huku ripota wa habari akijaribu kuthibitisha ikiwa shule imepata uharibifu. Mbali na Corpus Christi, shule 65 za Katoliki katika eneo zima zimelazimika kufungwa kutokana na moto wa nyikani unaokumba kusini mwa California. Moto wa nyika umesababisha uharibifu kote Los Angeles wiki hii, ukichochewa na upepo wa kiwango cha kimbunga cha Santa Ana, unyevu wa chini sana na hali kavu. Hivi sasa jumla ya watu 150,000 wako chini ya maagizo ya lazima ya uhamishaji na wakazi zaidi ya 37,000 wamehamishwa hadi sasa. Moto wa Palisades ambao umeenea katika vitongoji vya Santa Monica, Brentwood, Malibu, Topanga na Westwood unakadiriwa sasa kuchukua ekari 15,800, takribani kilomita za mraba 63.94. Wakati wa kuandika, vikosi vitano vya serikali vimesalia katika kizuizi cha 0%, ikimaanisha kuwa wazimamoto bado hawajaweka mipaka yoyote inayodhibitiwa au vizuizi vya kuzuia kuenea kwa moto huo. Parokia ya Corpus Christi ilianzishwa mwaka wa 1950 na Kardinali James Francis inachukuliwa sana kama ushahidi wa juhudi za kardinali katika kupanua parokia za Katoliki katika miaka 1950. Kwa miaka 14 ya kwanza baada ya kuanzishwa kwake, parokia hiyo ilifanya misa katika ukumbi wake wa parokia kwa kuwa hapakuwa na jengo la kanisa lililowekwa wakfu. Misa ya kwanza katika kanisa lililojengwa upya iliazimishwa tarehe 20 Septemba mwaka wa 1964 na kanisa liliwekwa wakfu rasmi tarehe 30 Januari mwaka wa 1964. Askofu Mkuu Jose Horacio Gomez Velasco, askofu mkuu wa Los Angeles na rais wa zamani wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Marekani, alitoa taarifa ifuatayo. Tafadhali endelea kuombea wale wote wanaoteseka katika moto wa nyika unaoendelea kusini mwa California. Moyo wangu unawaendea majirani zetu ambao wamepoteza makazi na riziki zao. Tuwaombe na tuombee wazima moto wetu na waitikiaji wa kwanza. Mungu awaweke salama ndugu zetu wote na kukomesha moto huo.
Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.